Hauwezi ukapambana kwenye soko la kibiashara na mtu ambaye anatoa sadaka ya kafara. Anaambiwa ili utajirike, leta mke wako kama sadaka, leta mtoto wako kama sadaka, leta ndugu zako kama sadaka. Tuna watu ambao wanafanya biashara lakini sadaka zao walizotoa ni uhai wa ndugu zao. Huyo mtu hauwezi ukapambana naye kwenye soko la ajira ukamshinda. Ikiwa wewe unatoa visadaka vya kawaida kawaida tu, saa nyingine hata hauna mielekeo mizuri wala hauombei hizo sadaka, huwezi ukawa mtawala na huyo mtu. Ni lazima tu atakuwa na level ya tofauti kabisa na maisha yako. Na ndicho ambacho wengine wanafanya kwenye ufalme wa giza. Wanatoa zile sadaka ambazo wana uhakika kabisa kwamba hizi sadaka zitakuwa na nguvu kwenye ulimwengu wa kiroho na kwenye ulimwengu wa kimwili.